Imetimia saa 7 kamili majira Afrika Mashariki, hapo Ulaya ya Kati ni saa 6 dhuhuri. Siku hii ya mwisho katika mwezi huu, yani Septemba 30 mwaka 2022, tumekuandalia mengi msikilizaji kwenye matangazo haya kutoka DW mjini Bonn. Kwa niaba ya wenzangu wote, jina langu ni John Juma nikikualika karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muktasari wake. Mimi ni Lilian Mtono. Rais Vladimir Putin wa Urusi atarajiwa kushiriki sherehe za kuyachukua maeneo manne ya Ukraine. Moscow ya ituhumu Washington kwa kuhusika na uharibifu wa bomba la gesi la Nord Stream 2. Na shambulizi la kujitoa muhanga la ua 19 Afghanistan. Habari kamili. Washington. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kuongoza sherehe hii leo za kuyachukua maeneo manne ya Ukraine, wakati Ukraine yenyewe ikisema Putin anatakiwa kuzuiwa iwapo Urusi inataka kuepusha uharibifu zaidi uliotokana na vita. Kwenye tukio hilo, Putin anatarajiwa kuhutubia, kukutana na viongozi wa inayojiita Jamhuri ya Watu wa Donetsk inayoungwa mkono na Urusi na Jamhuri ya Watu wa Luhansk pamoja na viongozi waliowekwa na Urusi katika maeneo ya Kherson na Zaporizhia yanayokaliwa kimabavu na vikosi vya Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, hata hivyo, hakusema iwapo Putin atahudhuria tamasha hilo kama alivyofanya kwenye sherehe za kutangaza kuichukua rasi ya Crimea mwaka 2014. Sherehe hizi zinatarajiwa wakati kukiripotiwa watu 23 kuuawa na wengine 28 kujeruhiwa baada ya jeshi la Urusi kulenga msafara wa ujumbe wa kiutu unaoenda kwenye jimbo la Zaporizhia linalokaliwa na Urusi. Moscow. Urusi imedai mapema leo kwamba inashuku Marekani kuhusika na uharibifu wa mabomba ya gesi katika eneo la Baltiki na kutaka kufanyika kwa uchunguzi. Uharibifu huo umesababisha mabomba hayo kuvujisha gesi baharini. Katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Urusi, Nikolai Patrushev, amesema ni dhahiri kwamba mnufaika wa kwanza kabisa wa kiuchumi baada ya uharibifu huo ni Marekani. Shirika la habari la Interfax limemnukuu Patrushev alipozungumza kwenye mkutano na maafisa wa ujasusi nchini humo. Afisa huyo ameituhumu Magharibi kwa kuanzisha kampeni dhidi ya Urusi mara baada ya uvujaji huo kugundulika na kutoa mwito umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa kiintelijensia miongoni mwa Jumuiya ya Mataifa Huru CIS inayounganisha mataifa ya uliokuwa muungano wa Kisovieti na Asia. Chanzo cha kuvuja kwa gesi hiyo bado hakijajulikana, lakini jumuiya ya kujihami ya NATO na serikali za Ulaya zinahisi kwamba kumefanyika hujuma na kuahidi vikwazo vikali kwa wahusika. Kabul. Watu 19 wameuawa na wengine 27 kujeruhiwa katika shambulizi la kujitoa muhanga kwenye shule katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, mapema leo. Wengi wa waliokufa kwenye shambulizi hilo wanatokea kwenye kabila ya Hazara ambao ni waumini wa madhehebu ya Shia na walio wachache ambao pia walilengwa kwenye mashambulizi ya huko nyuma yaliyoanzishwa na kundi la itikadi kali linalojiita Dola la Kiislamu na makundi mengine. Msemaji wa polisi mjini Kabul, Khalid Zadran, amesema shambulizi hilo lilitokea kwenye kituo binafsi cha mafunzo kulikokuwa na wanafunzi wakifanya mitihani. Mara nyingi shule hufungwa siku ya Ijumaa nchini Afghanistan. Bado hakuna taarifa zozote za waliohusika na shambulizi hilo na huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani ameahidi kitita cha dola milioni 810 ambazo ni ufadhili mpya kwenye visiwa vya Pasifiki katika mkutano wa kilele wa kwanza na wa aina yake wa viongozi wa visiwa hivyo mjini Washington.
Biden aidha ameapa kuimarisha ushirikiano na eneo la kimkakati lakini lenye watu wachache ambao China inaweka ushawishi. Akizungumza na viongozi wa mataifa ya kusini ya Pasifiki, Biden amesema anataka kuonyesha dhamira ya dhati, akisema usalama wa Marekani unategemea sana usalama wa mataifa hayo.
So this summit is also about deepening our enduring commitment to each other and our shared future.
Kwa hivyo mkutano huu unahusu kuimarisha dhamira yetu ya kudumu na mustakabali wetu wa pamoja.
Our commitment to tackling the climate crisis, which threatens all of us.
Historia kubwa ya ulimwengu itaandikwa kupitia Pacific katika miaka na miongo ijayo, na visiwa vya Pacific ni muhimu sana, na ndiyo maana utawala wangu umeweka kipaumbele katika kuimarisha ushirikiano wetu pamoja na kongamano la visiwa vya Pacific.
A great deal of the history of our world and the Pacific Islands are critical, and that's why my priority to strengthen our partnership with your countries and with the Pacific Islands Forum.
Marekani imekuwa mshirika mkuu wa eneo hilo tangu iliposhinda vita vya pili vya dunia, lakini Washington ikionekana kutolitilia maanani eneo hilo, China imejiingiza kwa nguvu kupitia uwekezaji, mafunzo ya polisi na makubaliano tata ya usalama na visiwa vya Solomon. Damascus. Mashambulizi ya Urusi nchini Syria yameripotiwa kupungua tangu ilipoivamia Ukraine. Kulingana na shirika linalofuatilia hali ya vita nchini Syria, hatua hiyo imepunguza idadi ya vifo miaka 7 tangu Urusi ilipojiunga na vita katika taifa hilo la Mashariki ya Kati kuusaidia utawala wa Bashar al-Assad. Jumla ya watu 241 wameuawa katika mashambulizi ya Urusi nchini Syria, wengi wao wakiwa ni wapiganaji kutoka kundi la wanamgambo linalojiita Dola la Kiislamu, ikiwa ni pamoja na raia 28, limesema shirika hilo. Idadi hiyo ni ya chini kabisa kwa mwaka tangu Urusi ilipoanzisha mashambulizi nchini Syria ikiunga mkono serikali ya Assad Septemba 30 mwaka 2015. Na hatimaye London. Uchumi wa Uingereza umeripotiwa kukua katika robo ya pili ya mwaka badala ya kudhoofika kama ilivyotarajiwa awali. Taarifa hizi zilizochapishwa hii leo zimepunguza wasiwasi katikati ya mtikisiko ulioko kuhusu bajeti ya serikali inayolenga kupunguza kodi. Pato la ndani la taifa liliongezeka kwa asilimia 0.2 katika kipindi cha miezi mitatu hadi mwishoni mwa mwezi Juni kutoka 0.1, hii ikiwa ni kulingana na ofisi ya kitaifa. Taarifa hii inaashiria kwamba Uingereza haipo kwenye mdororo wa uchumi, tofauti na makisio ya awali ya Benki Kuu ya Uingereza na zinazotolewa siku mbili baada ya benki hiyo kuyageukia masoko ya hati fungani ili kuzuia hatari ya mtikisiko wa kifedha nchini humo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Lilian Mtono ndiye amekusomea taarifa ya habari za ulimwengu. Kwenye dunia yetu, Ukraine na Urusi zashutumiana kuhusika na mashambulizi ya makombora kwenye msafara wa magari ya kiraia. Rais wa Kenya William Ruto aainisha dira yake bungeni kufufua uchumi wa Kenya. Je, wachambuzi wanasemaje?
Ni jambo zuri sana. Changamoto iliyopo ni kwamba, je, ameweka mikakati gani kuhakikisha kwamba inatekelezwa?
Nchini Tanzania, kauli za Rais Samia Suluhu Hassan zaashiria utetezi wake wa wazi kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Mtizamo wa wanaharakati ni upi?
Kuna vitu anavyofanya mpaka mimi niliwahi kumuita ni rais mwanaharakati kwa matamko yake.
Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi usalie nasi hadi tamati. Uko nami John Juma. Tutumie maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, na bila shaka nitayasoma. Unatupata mubashara kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili, kwenye ukurasa wetu wa Facebook DW Kiswahili na kupitia redio wa shirika. Ukraine na Urusi zimeshutumiana leo kuhusika na mashambulizi ya makombora kwenye msafara wa magari ya kiraia katika eneo la kusini mwa Zaporizhia na kusababisha vifo vya watu takriban 23 na kujeruhi wengine 28. Hayo yanajiri wakati leo hii ndiyo Urusi inatazamiwa kuyanyakua rasmi maeneo manne ya Ukraine baada ya kumalizika kile ilichokiita kura ya maoni. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Msafara huo uliokuwa umebeba raia na vifaa ulishambuliwa karibu na mji wa kusini mwa Ukraine unaokaliwa na vikosi vya Urusi wa Zaporizhia. Gavana wa mkoa huo Oleksandr Starukh amesema shambulio hilo limeendeshwa na majeshi ya Urusi na hivyo kusababisha vifo vya watu 28 ambao wote ni wakazi wa eneo hilo.
Naye Vladimir Rogov, afisa anayeunga mkono Kremlin, ameilaumu Kiev kwa uchochezi na kukanusha kuwa jeshi la Urusi lilihusika na shambulio hilo. Eneo la kiwanda cha Zaporizhia lililokuwa na wakazi 700,000 kabla ya vita liko chini ya udhibiti wa Ukraine, lakini limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya Urusi. Aidha, shirika la habari la serikali ya Urusi limebaini kuwa afisa aliyeteuliwa na Moscow huko Kherson, eneo la kusini mwa Ukraine linalodhibitiwa na Urusi, ameuawa katika mashambulizi ya vikosi vya Kiev. Hayo yanajiri saa chache tu kabla ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutarajiwa kuandaa sherehe katika ukumbi wa kifahari wa Kremlin ili kutangaza unyakuzi wa Urusi wa karibu asilimia 15 ya ardhi ya Ukraine, ikiwa ni unyakuzi mkubwa zaidi kushuhudiwa barani Ulaya tangu enzi za utawala wa Hitler. Unyakuzi wa maeneo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia umelaaniwa na mataifa ya Magharibi na hata kimataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaja hatua hiyo kuwa ni hatari na ukiukwaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa.
Be clear, the Russian Federation is one of the five permanent members of the Security Council, shares a particular responsibility to respect the Charter.
Ni wazi Urusi ni mmoja wa wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama na inashiriki jukumu maalum la kuheshimu mkataba wa Umoja wa Mataifa.
Any decision to proceed with the annexation of Donetsk, Luhansk, Kherson, and Zaporizhzhia regions of Ukraine would have no legal value and deserves to be condemned.
Uamuzi wowote wa kuendelea na unyakuzi wa mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia ya Ukraine hautakuwa na thamani yoyote kisheria na unastahili kulaaniwa.
It cannot be reconciled with the international legal framework.
Unakinzana na mfumo wa sheria za kimataifa, unakinzana na yale yote ambayo jumuiya ya kimataifa inatakiwa kuyatetea, unakinzana na madhumuni na kanuni za Umoja wa Mataifa.
It stands against everything the international community is meant to stand for. It flouts the purposes and principles of the United Nations.
Ni matokeo ya hatari. Uamuzi huo hauna nafasi katika ulimwengu wa kisasa na haupaswi kukubaliwa.
It is a dangerous escalation. It has no place in the modern world. It must not be accepted.
Unyakuzi huu rasmi unatarajiwa kufanyika baada ya kukamilika kile ambacho Urusi imekiita kura ya maoni ambayo nchi za Magharibi zinasema ni udanganyifu uliotendeka kwa vitisho vya mtutu wa bunduki na katika maeneo yanayokaliwa kimabavu na Urusi. Maafisa wa Urusi akiwemo waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov wamebainisha tishio la matumizi ya silaha za nyuklia ili kuyalinda maeneo hayo wanayopanga kuyanyakua, huku Ukraine ikiapa kuwa itayakomboa maeneo yake yote.
Bakari Ubena huyo na mzozo wa Ukraine. Tunaelekea Marekani. Rais wa nchi hiyo Joe Biden anapanga kuzuru Florida baada ya kukumbwa na kile kinachohofiwa kuwa mojawapo ya vimbunga vilivyosababisha vifo vya watu wengi zaidi katika historia ya jimbo hilo. Maonyo mapya yametolewa huku dhoruba hiyo ikielekea maeneo ya kaskazini. Saumu Njama na maelezo zaidi.
Akizungumza katika makao makuu ya shirika la usimamizi wa dharura ambalo limekuwa likiandaa misaada ya serikali kwa maafa ambayo yamesababisha uharibifu katika jimbo la kusini mwa Peninsula, Biden amesema anahofia hasara kubwa ya maisha kutokana na kimbunga Ian. Takriban vifo 6 vimeripotiwa, lakini idadi hii inatarajiwa kuongezeka huku waokoaji wakienea katika maeneo yaliyoathiriwa. Gavana wa Florida Ron DeSantis amewaambia wanahabari kwamba jimbo hilo halijawahi kukabiliwa na dhoruba kubwa kama hiyo. Kituo cha kitaifa kinachoshughulikia masuala ya vimbunga kilitoa onyo katika ukanda wa pwani wa Carolina Kusini wakati kimbunga Ian kikielekea kaskazini zaidi kwa upepo unaovuma kwa kasi ya mita 70 kwa saa. Rais Biden ameidhinisha tamko la dharura na kuagiza ufadhili wa misaada katika kaunti zilizoathiriwa na dhoruba.
We know many families are hurting. Many are hurting today.
Tunajua familia nyingi zinaumia, wengi wameumia na nchi yetu nzima inaumia nao.
All over many crises.
Tumeona migogoro mingi, lakini Florida leo ndiyo kitovu.
Today is the center, is the epicenter. We're continuing to see heavy rainfall, catastrophic storm surges, roads and homes flooded.
Tunaendelea kuona mvua mbaya, majanga ya dhoruba, barabara na nyumba zimejaa maji. Tunaona mamilioni ya watu wasio na nguvu na maelfu wakiteseka shuleni na katika vituo vya jamii.
We see millions of people without power and thousands bound in schools and community centers, and thousands bound in schools and community centers.
Wanashangaa nini kinaendelea. Ujumbe wangu kwa watu wa Florida na nchi nzima ni wakati kama huu Amerika inakusanyika.
They're wondering what's going to be left. My message to people of Florida, the country is at times like this, America comes together.
Tutaungana kama timu moja, kama Amerika moja.
We're going to pull together as one team, as one America.
Dhoruba hiyo ilibadilisha ufuo wa kusini magharibi mwa Florida uliokuwa na fukwe za bahari, miji ya pwani kuwa eneo la maafa wakati kimbunga Ian kilipopiga maji ya bahari kwenye nyumba zilizo karibu na maji. Kanda za video zilionyesha maji ya mafuriko yakiingia kwenye nyumba zilizo karibu na ufuo, barabara zilizo chini ya maji na kubeba magari. Wakazi katika maeneo yaliyoathirika zaidi kama Venice iliyoko katika kaunti ya Sarasota, takriban kilomita 120 kusini mwa Tampa, wanaendelea kutafuta familia na marafiki, huku waokoaji wakifanya kazi ya kuwafikia watu waliokwama katika nyumba zilizofurika.
Utafutaji huo ulifanywa kuwa mgumu zaidi kwani huduma za simu za rununu kwa muda hazikuwa zinapatikana.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuelekee